Nilikuwa nimetayarisha hapa. Labda nitumie fursa hii kutoa shukrani zangu za dhati kwa vyombo vyote vya ulinzi na usalama wa mkoa wa Mbeya, waandishi wa habari, wadau mbalimbali na wananchi wote kwa ujumla kwa ushirikiano wa dhati ambao kwa mwaka mzima wamelipa jeshi la polisi katika mapambano dhidi ya uhalifu na wahalifu, lakini vile vile katika dhana nzima ya ulinzi shirikishi na polisi jamii kwa kipindi chote cha mwaka huu, mwaka 2017. Lakini katika kuhakikisha ulinzi na usalama unaimarika, natoa wito kwa wazazi, walezi kuzingatia utoaji wa malezi bora kwa watoto vijana wetu ili wawe katika misingi mema na mizuri ya maadili ya kwetu, kwa maana kwamba ili jamii iweze kujiepusha na matukio ya uhalifu na wahalifu ni pamoja swala zima la kukataa uhalifu watoto wetu, vijana wetu wangali ni watoto. Kwa hiyo wazazi tuna jukumu hili la kuhakikisha kwamba tunatoa malezi bora kwa vijana au watoto wetu. Lakini natoa rai kwa jamii kuendelea kushirikiana na jeshi la polisi katika kipindi chote, ikiwa ni pamoja na kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu ili kuhakikisha mkoa wetu unaendelea kuwa salama na makazi mahali pema pa kuishi kwa mkoa wakazi wa mkoa wa Mbeya. Lakini mwisho kabisa, napenda kutumia fursa hii kuwatakia heri ya Christmas na mwaka mpya mwaka 2018 wakazi wa mkoa wa Mbeya na Watanzania wote kwa ujumla. Tusherekee kwa amani na utulivu. Wito wangu mkubwa kwa kweli ni kwa wananchi na wadau wote katika mwaka mpya tunaotarajia kuanza mwaka 2018, tuendeleze ushirikiano na kudumisha amani na utulivu katika mkoa wetu, uendelee kuwa tulivu kwa mwaka mzima ujao. Asanteni sana.